Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Matumaini yangu ni kwamba uko poa. So leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa mpya kabisa, na hii hapa bwana inamuhusu moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava. Huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize. So ni kwamba Harmonize bwana, kuna kitu ambacho alikifanya mwanzoni kabisa mwa mwaka huu hapa 2021, ilikuwa ni Januari tarehe 1, ambapo Harmonize aliweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameposti picha ya moja kati ya watu ambao alishawahi kufanya nao kazi hapo zamani, ambaye alikuwa ni bosi wake au ni CEO wa lebo aliyotoka, mtu ambaye aliyemtoa Harmonize kusikojulikana huko alipokuwepo hapo mwanzoni na kumweka katika mainstream na kufahamika na kutambulika kama msanii, na sasa hivi amekuwa msanii mkubwa tunayemfahamu. So huyu hapa ni Diamond Platnumz. Ni kwamba Harmonize bwana, Januari unakumbuka kabisa aliposti picha ya Diamond Platnumz na akawa ameandika ujumbe mrefu sana akiwa anataka amani na upendo kati yao wawili. So hicho kitu ambacho alichokifanya Harmonize, mmoja kati ya watu ambao wako karibu na timu hiyo ya Konde Gang, huyu hapa ni jamaa ambaye tunamfahamu kama DC wa Insta, ni mmoja kati ya watu ambao waga wanatoa sana maoni yao kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea katika game ya Bongo Flava. Huyu hapa anaitwa MWIJAKU. MWIJAKU yeye amelizungumzia hilo swala la Harmonize kumposti Diamond Platnumz katika page yake Januari mwaka huu, ambapo yeye amesema kwamba lile ni kosa, yani ile ni mistake ambayo ameifanya, ni kitu ambacho amekifanya, yani pale amepotea kwa namna moja au nyingine, ukizingatia kwamba Harmonize alikuwa kama vile anaanza kushindana na Diamond Platnumz na watu walikuwa wakiwashindanisha na walikuwa wakifanya vitu kama vile huyu akitoa hiki, huyu anajibu hivi, wanatoa na wanapeana madongo katika nyimbo ambazo wanazitoa. So kile pale kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana, lakini tokea Harmonize alipoposti vile, ushindani kati yao umeanza kufifia. So hicho ni kitu ambacho kiukweli MWIJAKU mwenyewe amesema kwamba kibiashara ile pale imemuaffect sana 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 Harmonize, na ndio maana sasa hivi ameamua aanze kuzunguka mikoani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anarudi pale alipokuwa. So ni kwamba kibiashara MWIJAKU amesema kwamba Harmonize pale amepotea vibaya sana, yani amefanya mistake kubwa sana kutaka amani kwa Diamond Platnumz. Ni kama vile ameomba radhi au ameomba msamaha, kitu ambacho kinaonyesha kabisa tayari yeye sio tena mshindani wa Diamond Platnumz, bali ameshindwa. Kwa hiyo amejishusha kwa Diamond Platnumz, ambapo kitu hicho alichokifanya kinaweza kikawa kimeleta madhara makubwa sana katika biashara yake ya mziki wake kwa ujumla. So hiki si kitu cha kwanza kabisa kusikia kwa MWIJAKU kuhusiana na Harmonize, lakini pia kama unakumbuka vizuri hata msemaji mwingine wa mitandaoni Mange Kimambi alishawahi kuzungumzia hili swala. Yeye aligusia upande wa Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba, na kwa kipindi kile ni kwamba Diamond Platnumz yeye alikuwa anataka amani na Ali Kiba, lakini kumbuka tu kwamba Diamond tayari ni msanii mkubwa sana sana sana. Kwa hiyo kutaka kwake amani kwa Ali Kiba still ilikuwa anataka kumpoteza Ali Kiba. Kwa hiyo ushindani uliokuwepo kati ya Diamond Platnumz na Ali Kiba ndicho kitu ambacho kilichokuwa kinafanya kina boost zaidi career ya muziki wa Ali Kiba zaidi, na pia vile vile ilikuwa inasababisha game izidi kwenda mbele. Sasa iwapo kama Diamond na Ali Kiba kwa kipindi kile wangekuwa wamepatana, na Ali Kiba angetokea katika show ya Wasafi ya Diamond Platnumz, basi moja kwa moja tayari hapo ile ingesha affect game au career nzima ya mziki wa Ali Kiba, kwa mujibu wa Mange Kimambi alishakugusia hilo swala. So hicho kitu kimekuja kutokea kwa Harmonize, na Harmonize kweli amefanya hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba ukilifikiria kiundani zaidi hili swala ni kweli kabisa, kwa sababu usione watu wengi sana wanapiga hatua ni kwa sababu wanatafutaga au wanaforce bifu na Diamond Platnumz ili wapate kufuatiliwa. Kile pale kinawapa exposure katika media na sehemu nyingine tofauti tofauti, ile pale inasababisha, inasaidia zaidi popularity. Kwa hiyo ukipata popularity kwa msanii, basi moja kwa moja kazi zako zinakuwa zinaenda kiurahisi zaidi. Kwa watu ambao wanafahamu vizuri biashara ya music industry, basi moja kwa moja watakuwa wanaelewa kitu gani hapa nazungumzia. So ni kwamba kwa upande wa Harmonize kiukweli, ukiangalia hii kama iwapo atataka amani na Diamond Platnumz, basi moja kwa moja itamletea shida, game yake ya muziki inaweza ikashuka kwa namna moja au nyingine, kwa sababu baadhi ya mashabiki ambao ambao hawamkubali kabisa Diamond Platnumz, moja kwa moja walikuwa wakimsupport Harmonize. Lakini sasa Harmonize kama atataka tena wakitaka tena kuwepo na amani kati yake na Diamond, basi moja kwa moja mashabiki pia watahama, wanaweza wakarudi sehemu nyingine. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba MWIJAKU yeye amesema kwamba iwapo kama Harmonize alikuwa anataka amani kweli na Diamond Platnumz, basi moja kwa moja ilitakiwa atafute amani naye nyuma ya kamera, yani bila media kuhusika, yani bila kuposti, bila kuweka vitu public. Yani ingetakiwa tu Harmonize atafute amani na Diamond Platnumz personally, yani face to face, labda wangekutana wangezungumza na mambo yangekuwa settled. Lakini kwenye mitandao waache vitu viwepo kama vilivyo, kwa sababu inasaidia sana kuboost game ya music career zao. So hicho ndo kitu ambacho MWIJAKU amekizungumzia. Na swali aliulizwa kwamba unazungumziaje issue ya Diamond pia, mbona aliposti kipindi Harmonize ametoa kazi, ametoa album, Diamond aliposti ile album katika page yake ya Instagram. Ni kwamba MWIJAKU alijibu kusema kwamba kile pale ni kitu ambacho alikuwa kama anatoa support, alikuwa kama vile anatoa support kwa ajili ya biashara ya Harmonize, lakini sio kwamba yeye alikuwa ameandika ujumbe wowote ule wa kumuomba radhi au kutaka kuwepo na amani na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yeye MWIJAKU amesisitiza kusema kwamba kupostiana, watu wanaendelea kupostiana kinafiki, lakini wasiwe wanaombana misamaha kama the way Harmonize alivyofanya, ni kwamba ita affect sana game yake ya mziki kwa ujumla. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. So hii issue ni kwamba watu wametoa maoni yao kuhusiana na swala hili. Kuna mtu anasema hapa, ukimsikiliza kwa sikio la kukosoa utaona anaongea pumba, ila ukimsikiliza kwa sikio la kujenga utaona point ndani yake. Achana na Kiingereza, just take the point. Huyu anaitwa Ngolo the Inspire amezungumzia hivyo. Yani kitu ambacho amekiongea hapa kiukweli MWIJAKU kweli kabisa kibiashara zaidi. Yani ukiangalia kwa maslahi ya biashara, yani kibusiness side of view, lazima utakuwa unaona kabisa kwamba MWIJAKU hapa alichokuwa anaongea alikuwa anaongea pointi kabisa, kwa sababu hata ukiangalia hapo zamani game ya Bongo Movie ilikuwa inakwenda mbele zaidi kutokana na ushindani uliokuwepo kati ya Ray na Kanumba. Kwa hiyo iwapo kama Ray na Kanumba wangekuwa wako sehemu moja wanashirikiana vizuri na wangekuwa wanaishi kama mtu na mdogo wake kiujumla, basi game isingefika popote, lakini ushindani wao ndio ulisababisha game ikawa inaenda mbele. Kwa hiyo hivyo hivyo pia inatakiwa iwepo hata upande huu wa mziki. Kwa hiyo kwa watu ambao wanafahamu kwamba mziki unataka nini, basi unakuwa unaelewa kabisa kwamba always ushindani ndio kitu ambacho kinasaidia au kinachochea, kinaleta ile morali, watu wanakopo huku wengine wapo huku na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana unaambiwa kwamba lazima Yanga na Simba viwepo, vinasaidia, vinasababisha ushindani, na ndio maana mpira unakuwa na msisimko wa hali ya juu. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Kuna mtu hapa anaitwa Duli 1520 amesema kwamba huyu jamaa mara nyingi huwaga anaongea ukweli sana kwa sababu ana pointi, ila simpendagi. Huyu hapa anaitwa Pacman Litof ameandika kwamba da, opportunity cost ndo maana yake hiyo, kweli nilidanganywa shuleni. Kuna mtu hapa anasema kwamba hivi amesema he is au she is au mimi tu sijasikia vyema. Huyu anaitwa Savem ameandika hivyo. Ni kwamba hapa kidogo kuna sehemu MWIJAKU wakati anaongea alichapia kidogo. So kuna mtu hapa anasema kwamba huyu naye kila mtu anamjua, huyu anaitwa THE Stall. Kuna mtu anasema kwamba Diamond she is smart, afu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Huyo ni Maguni Kona ameandika hivyo, Magauni Kona ameandika hivyo. Kwa hiyo it means kwamba huyo alikuwa ana mock ile point ya MWIJAKU kuchapia kidogo. So hicho ni kitu ambacho kimehappen. Je, wewe unalizungumziaje hili swala? Je, unahisi kwamba ushindani ndio kitu ambacho kinasogeza zaidi game ya Bongo Flava? Kwa hiyo Harmonize kitu alichokifanya Januari 1 mwaka huu hapa 2021 kwa kutuma ujumbe wa upendo kwa DIAMOND Platnumz, unahisi kwamba alikuwa amefanya mistake na ilikuwa itacost career yake ya mziki kushuka au la? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakayokuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.